Warahmatullahi wabarakatuh. Ni mwendelezo wa darasa lile la pete za kirohani, na sasa nimeandaa jedwali hisia za pete za kirohani na bayana yake. Mfano, ukiwa unavaa pete ghafla ukaona pete imekuwa ya moto ghafla kama inakuunguza. Sisemei wale ambao wananunua pete za kuokota tu huko au nini, siko dharau. Nasemea wale ambao wako serious. Ukiona hivyo maana yake kuna hatari inakunyemelea. Maana yake adui wa kiroho, jini mbaya au uchawi anajaribu kukunyemelea au ameingia katika eneo lako. Lakini ukiona pete imekuwa ya baridi ghafla, yani imekuwa baridi sana, ghafla kwa kuna utulivu, maana yake ni dalili kwamba kupitisha baraka, ukaribu wa maruhani, roho wako wema umefanya kazi yao. Pia ni ishara ya riziki, bahati inakaribia kuingia mikononi mwako. Lakini kuona pete ghafla imekuwa nzito na inabana kidole chako, hii ni onyo la ukiukwaji, kutoridhika kwa walinzi wako. Pana mambo umeyafanya sivyo, umevunja miiko, mfano umekula haramu, umedanganya au umeacha ahadi yako, ama walinzi wako wanakukataa. Lakini pia kuhisi pete nyepesi na inapwaya ya cheza cheza, hii ni hitirafu katika nguvu, kujiondoa kwa walinzi wako. Nguvu za pete zimepungua au zinaisha. Manake ruani wameacha kukuona au walinzi wameenda mbali, naweza kutokana na uchovu wa kiroho na mambo mengine kama hayo. Lakini kuona rangi ya pete, badiliko la rangi ya jiwe la pete ghafla, hujafanya kujiingiza kwenye maji, ghafla rangi ile inabadilika, basi ni shambulio kali la uchawi kubwa ambao lina hasara. Nguvu kubwa chafu imepiga pete yako au mzigo wa mtu mwingine umeangukia kwako. Naam. Lakini ukiona kidole cha tetemeka kina vibration, kina vibrate, ambacho umevaa pete, ni mawasiliano muhimu, amri ya ghafla. Maana yake kuna kitu cha ghafla ibidi au maelekezo ya haraka sana. Rohani wako anataka mazungumzo ya haraka na kukupa maelekezo nini cha kufanya mara moja. Hizi ni elimu ndugu zanguni, ni elimu ambazo zipo, hauwezi kuzijua ukiwa mbishi mbishi, hauwezi kuzijua ukiwa unapenda majiki majiki, hutaki kusikiliza. Hutaki kusikiliza. Lakini mfano kwa sababu tunaelezea mambo ya pete, sitaki kuelezea sana haya mambo. Ukitaka maelekezo zaidi tutatafutana insha Allah. Insha Allah, kwa sababu tunachunga na muda. Tuone aina za pete na aina ya walimu au majini ambao wapo. Mfano kuna jiwe la maji lile linaitwa lazuri, au lapis. Hii mara nyingi hutumia majini ambao wako baharini, na mara nyingi hao majini wanakuwa wana amani. Ukiona jini anakuitisha jiwe kama hili, jini huyo ana amani. Jiwe la ardhini, kwa mfano jiwe la dhahabu, mfano jasper, mawe kama haya mara nyingi uishi mahudamu ambao wanaishi milimani, ardhini, na wenye uzito, kufanya kazi nzito nzito. Lakini jiwe la moto, kwa mfano yakuti, rubi, shaba, hawa ni majini wenye hekima, wenye hekima na ambao wenye haraka haraka. Ukiona umempata hudamu anataka kitu cha kama hivi, jitayarishe kwa kupelekwa pelekwa haraka haraka. Lakini pete mfano ya chuma, kito cha chuma, fedha safi, hii ina maana ya kwamba utakaso, ina maana kwamba utakaso, mambo ya utakaso, Mambo ya maruhani au mahudamu ni wana utakaso zaidi. Lakini pia tunaendelea pia upande wa pili, yani tutakuwa tunaruka tunaelezea hivi na tunaruka tunaelezea hivi. Mfano umevaa pete hiyo ya aina yoyote ile, alafu jamani tukumbuke hichi ni kitabu, anayekihitaji ataniona. Mfano umevaa pete ukaona inatokwa na ukungu au mvundo mbaya, ni ishara kwamba umepatana na uchafu au umechukiana na walinzi wako, umeingia katika hali ya unajisi, kwa mfano mahali pa ulevi, au umetoa maeneo mabaya na pete inajaribu kujisafisha. Lakini pia pete kuwa laini kiasi kwamba haina nguvu ni upungufu wa lishe, walinzi. Lishe kuna mafusho special inabidi uyapate, au nyungu fulani bughuli uweze kuzipata. Lakini pete ikipotea, hii nitakuja kuelezea muda mwingine. Nitakuja kuelezea kwa sababu hii imekuwa kesi kubwa, pete yangu imepotea, pete yangu imepotea. Nitakuja kuambia maana yake nini. Lakini ukijiona kwenye ndoto unavua pete, maana yake kufunga miaka ya utumishi, mabadiliko ya walinzi. Yawezekana ikawa kuna mahudamu wanabadilishana hapo na kadhalika. Lakini ukivaa pete unajihisi kwamba unakosa amani, unajihisi mawenge. Lakini hii inamaanisha kwamba kutokuwa sawa kwa mwili wa nje. Jiwe la pete haliendani na asili yako ya kuzaliwa au asili yako ya mwili, lazima ubadilishe.